Karibu sasa mtazamaji, tuelekee viwanjani. Kama kawaida, wengi waniita Karanja David ama ukipenda KD. Aliyekuwa kinara wa shirikisho la riadha duniani IAAF Lamine Diack aliaga dunia jana jioni na kuzikwa jijini Dakar nchini Senegali. Chama cha riadha Kenya kimehuzunishwa na kifo cha kinara huyo aliyetuhumiwa kwa utovu wa maadili.
Kabla ya kifo chake, Lamine Diack alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 4 nyumbani kuanzia mwaka jana baada ya kupatikana na hatia ya kuficha utumizi wa dawa haramu miongoni mwa wanariadha wa Urusi. Kabla ya kuchukua hatamu za uongozi michezoni, Diack alikuwa mwanariadha aliyeshiriki kwenye fani ya urukaji katika miaka ya 50 na kutoa nishani wakati wa mashindano ya riadha nchini Ufaransa mwaka 1958, huku akishikilia rekodi za Ufaransa na Afrika Magharibi kwa muda wa miaka 3. Diack pia alihudumu kama mwanachama wa kamati ya Olimpiki duniani baina ya mwaka 1999 na mwaka 2013.
During his tenure, he did a lot for Africa also. The development of athletics, especially in our East African region, West Africa and also the southern regions there. That's where the issues of Golden League and of course, which gave birth to Diamond League, was also during his era. So I think he has contributed a lot, especially Africa, and despite the fact that during his retirement, he ended up being entangled with those issues of ethics. So we say pole.
Diack mwenye umri wa miaka 88 alikuwa kinara wa IAAF kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2015.